Pesa. Shosho ya mama ya Betty Bayo anataka pesa, pesa si yake. The same thing Kanyari, the same way Tash. Wote wako na nini yao, wanataka pesa. Hapa si watoto wanapiganiwa, ni pesa inatakwa. Maana mimi nimesema initoke. Let me tell you, let's give them flowers. Huyo shosho bwana amekuja kuongea sahi kujililisha, kwani hakuwa analia before Betty azikwe? Tokeni hapa. Stop. Give flowers where needed. Kanyari apewe flowers zake, kama ni watoto wachukue watoto wake. Tash apewe flowers zake. Guys, stop it. Why human you forgot for so fast? Mbona mnasahau haraka hivi guys? Tash angekuwa ashai mistreat hao watoto. Watoto wangekuwa wanampenda vile wanampenda. The small boy anapenda Tash hata maybe kuliko baba yake. Why everyone now is running? Tash, Tash. Guys, give that man peace of mind. He was the best father. He was the best father. Nyinyi wote mnataka pesa. Brother ya Tash, semeni ni pesa mnataka. And guys, you know family, familia mnaijuanga. When it comes to money, a family hata anaweza kuua. Familia bila pesa hawakupendi. Lakini hii maneno ni Tash amekataa kuwapea pesa. That's why wako na mauchungu hivyo na Tash. Mbona hawajai kuja kwa social media waseme wape msichana wao anateswa, sasa ndo wamekufa ndo wanakuja kusema anateswa. Ni juu wanataka pesa. They want to benefit. Everyone want to benefit in their own way. Kila mtu hapa anataka pesa. They want to benefit. Pesa ipewe watoto, iandikwe kwa jina ya Sky na Dani. Kesi ishe. Watoto wachukuliwe na Kanyari ama waende mahali wataenda. So mambo ya kukuja kuharibiana watu wengine jina, Tash has been there for the kids. Even giving them emotional love. Money is nothing. Pesa haimaanishi upendo. Let me tell you guys, emotional love. Si lazima eti Tash hajailipa school fees. Yeah, Kanyari was paying the school fees. Tash gave them the love of her father. Let's learn to appreciate that man. Stop trolling him, guys. He might be bad. Anaweza kuwa mbaya, anaweza kuwa ni shetani, anaweza kuwa kitu ingine. Let's learn to appreciate, guys. He gave them love of our father. You see, that's why Sky and Danny loves him. They call them dad. Baba. Utahitaji mtu baba jina mzuri hivyo kama anatesa mama yako ama kama anapiga mtoto mama yako. Guys, stop it. Let's learn to appreciate people. Love emoji 1.3 people for Tash and Kanyari. They have been the best father. Kanyari have been a supportive father. Tash have been giving them emotional love, ile ya mzazi. And that's why you see the kids love Tash.
Okay, try one more time. Try one more time.
Okay. Let me do it. Let me do it. I'm the wife.
Okay.
I'm the wife. Let me.
Let's see.
If you
Let's stop to see troll Tash, guys. As we see, the kids love Tash. Kama angekuwa anawafanyia vibaya, wangekuwa wanapenda Tash hivyo. Angekuwa anatesa mama yao, watoto wangekuwa wanapenda huyo Tash hivyo, guys. Those kids love that man. Yeah, he is a stepfather, guys. But he has been good to the kids. To simtroll, guys. Let's give them flowers. Let's give the real father, Pastor Kanyari, his flowers for being a present father. Let's give Tash flowers for being the best father. Kama wangekuwa watoto, wangekuwa wanachapa, mama yao angekuwa anachapwa. Ama mama yao angekuwa na like ana feel vibaya kwa mateso angekuwa anayapitia through Tash. Hawa watoto wangekuwa wanapenda Tash hivyo. They would not. Me, I hate my stepfather. I hate him with my whole body, with my whole soul, because he mistreated me. He mistreated my mother. But guys, if he was good, sasa ningekuwa namtumia chai. So let's keep, guys, achani mambo ya familia. I'm sure huyo mama ya Betty Bayo, I'm sure ameleta hizi mambo juu labda wamekuwa na misunderstanding ya pesa na mali ya watoto, na juu kila mtu ako na interest yake hapa. Why don't hizo vitu zote, mali zote ziandikwe kwa jina ya watoto, isiandikwe Kanyari, isiandikwe Tash, juu kila mtu ako na nini yake. They are after money, all of them.
Kila pesa iandikwe kwa jina ya watoto iwasaidie kimaisha. Gari iandikwe mtoto mwingine, iandikwe either Sky ama Dani ama wote wawili. Juu hapa kila mtu ako na nini zake. Juu you can't tell me Sky mama yake ashaichapwa and they love that man. They love the stepfather so much. They love that man without faking it. Kwanza haka kadogo kanaitwa Dani. The baby loves stepfather so much. Let's give the stepfather some flowers. Msisikize watu wa familia sana guys. We all know familia sometimes ikichukia mtu juu amekataa na pesa. Hapa ni pesa guys inapiganiwa. Hakuna mambo ya dramas, sijui fanyeni postmortem. Mbona huku unaongea before? Mbona huku unasema postmortem ifanywe before? Before aekwe kwa kaburi. Sasa amewekwa kwa kaburi, mnataka watoto waanzie tena kufeel the pain again like it's new. Can we guys stop this? Dramas za nini? Si mngeleta before azikwe. Mngesema postmortem, of course it would have done. Ingefanyika. Sijui brother ya Tash anaongea vibaya about Tash. He is talking about Tash vibaya. Of course he has his interest. Ako na interest zake. Mnanibosa.
We guys, hii story ya Betty inaonekana imekataa kuisha. Hii story ya Betty inaonekana imekataa kuisha. Juu sasa wakati watoto wako karibu kupona, Mama Betty amekuja na story mpya ya kwamba Betty hakuwa na ugonjwa wa leukemia na anataka haki itendeke kwa mtoto wake ambaye ni Betty Bayo. Anataka mwili ufukuliwe, afanyiwe postmortem, hajue sababu ya mtoto wake kukufa. Na usisahau, akiwa huko US, Mama Betty amesema alipeana ID yake ndio mambo ya mazishi ifanyike, na akasema walikuwa wameongea na Tash, wakamuuliza kama atakubali kila kitu yenye watakuja kumwambia after kuzika Betty, na Tash akasema atakubali. So walikuwa kwa maelewano kabla Betty azikwe, walikuwa kwa maelewano familia ya Betty na Tash. Juu mama yake alituambia walikuwa wameongea after kuzika Betty watakuja wakae chini tena kwa meeting waongee vile watoto wa Betty watakaa, na Tash akasema atakubali. Sasa after kuzika Betty, Tash alikataa kumeet na familia ya Betty. Nadhani hii maneno mingi na hizi makasiriko mingi zinatoka hapo, mpaka ikaenda mpaka mwili wa Betty ufukuliwe tena ufanyiwe postmortem. Swali ni, na sio yangu, hata Wakenya wanajiuliza, Mama Betty alikuwa pale US, Betty akizikwa. Na usisahau US alipelekwa na Betty. Betty alipeleka mama yake na akapeleka sistake mkubwa. Ni nini ilizuia Mama Betty wakati alisikia Betty amekufa arudi Kenya azike mtoto wake mwenye amemjengea, mwenye amempeleka US? Juu angerudi mambo haingefika hapo. Hizo postmortem anasema zingefanyika hata kabla Betty hajazikwa.
Uimagine Betty akienda kufukuliwa, atolewe kwa kaburi, ile uchungu hawa watoto wa Betty, Sky na Dani watasikia. Na unaona ni watoto wadogo, kitu kama hiyo wajaiona. Niambie ni uchungu gani, ni picha gani itaishi ikiwa ndani yao. We? Na ujue mtu akiwa, tuseme uko nchi ingine, hata kama ni hiyo makaratasi wanasema hawana, tuko na watu pia wako hizo nchi. Ukiwa nchi ingine na una makaratasi, unaweza kuja. Ile sasa itafanyika, hautaweza kurudi. Eri Mama Betty angekuja, aache huyo sister ya Betty mkubwa huko akifanya kazi, yeye akuja azike mtoto wake, hata akikataa kurudi haina shida juu Betty alikuwa amemjengea. Yeye angekaa tu hapa ashughulikie watoto wa Betty. Lakini sasa hatujui ni nani alimuadvise asikuje. Ndo maana hili jambo kubwa limezaliwa. Sasa tunauliza, hatukatai Betty atafukuliwa. Anafukuliwa ndio postmortem ifanyike, ama anafukuliwa ndio familia iweze kukimbizana na mali ya Betty? Hapa kuna kitu hatuelewi na sioni kama tutaielewa. Itabidi maneno ya familia za wenyewe tuachane nazo. Maneno ya familia za wenyewe tuachane nazo. Wakiamua watafukua mwili ni sawa, mwili ni wao. Wakiamua watoto wataenda na mama na shosho yao Mama Betty ni sawa. Wakiamua watoto wataenda na Kanyari ni sawa. Lakini hapo kwa watoto ni eli watoto wakiwa na baba mzazi anajua uchungu. Ni heri watoto wakiwa na baba mzazi kuliko kuwaacha kwa mikono ya baba mwingine ambaye ana damu yake. Heri watoto waende na baba mzazi, yeye anajua uchungu. Hata kama tunasikianga fisi haijai kula mtoto, na si tunajua, tunaonaga tu mafisi siku hizi zinakula hata watoto. Heri watoto wakiwa na baba mzazi. Hapo itaeleweka kidogo. Hapo itaeleweka kidogo. Hata si watoto wakae na ati, wakae na sister za Betty, sijui watoto wakae na brother za Betty, hapana. Watoto wakae na baba mzazi, ama watoto wakae kwa mikono ya shosho yeye mwenyewe. Si tutakaa huku nyuma tujisikilie, tujionee juu mazishi ya Betty tulifika. Na hii mambo ya Betty isiwe imekuja kukosanisha watu, isiwe imekuja kutenganisha watu. Sasa unasikia hadi Kawira wa Kanyari amerudi upande wa Tash, anatetea Tash, anasema hao watoto wanapenda Tash na roho yao yote, wanapenda Tash. Ndiye anasema. Anasema yes, Kanyari ni baba mzazi na amekuwa supportive, lakini watoto wanapenda Tash. Anasema Tash apewe maua. Anasema Tash apewe maua Kwa sababu ya watoto wake ambaye amekuwa baba mlezi. Amesema hata ukiangalia hata Dani haka kadogo kana furahingi sana kakiwa kwa mikono ya Tash. Kawira mwenyewe akaongea hivyo. Kawira ule ambayo tunajua ni Kawira wa Kanyari, sio mimi. Haki si tukae kando, si tukae kando, si tukae kando na tuombee hii familia. Tukae kando na tuombee hii familia. Juu tu familia yenyewe ndio inajua kinachoendelea. Familia.